العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minina walakinna almunafiqina la ya'lamun. Hakika izza, nguvu, uongozi, kuwa juu kila siku watoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na izza na utukufu ni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kisha akaatifia na waumini vile vile. Hakika wao peke yao ndio wenye izza, wenye utukufu, wenye utisho, wenye kutambulikana. Hii ndivyo Qur'ani ilivyotuwekea wazi kabisa neno la utukufu, neno la nguvu katika hii dunia. Hakika kilma cha utukufu au cha nguvu au cha utawala au cha utisho katika hii dunia kimetajwa sana iz zaidi ya mara 99 katika Qur'ani al-Majid. Leo napenda nizungumze yanayohusu utukufu wetu kama Waislamu. Vipi tulivyokuwa na vipi tuko sasa? Nini sababu kilichotuongoza, kilichotupokonya utukufu tuliokuwa nao? Tumekosea wapi? Wapi pahitajia parakibishwe? Mwaka wa 1924, miaka 104 iliyopita takriban, ndio mwisho wa utukufu wa Uislamu ulikosekana. Mwaka huo ndio ulipomalizika khilafa al-Islamia, ikiwa ni mwezi tarehe 3 Machi mwaka wa 1924, ndio mwisho wa Islamu kuweza kutambulikana katika ulimwengu. Ndio mwanzo wa Waislamu kuwa madhaifu na kuwa wanyonge, wakawa wapigwa kila sehemu. Ndio mwanzo wa mzayuni au Myahudi kutia mguu wake katika Masjid al-Aqsa. Ndio mwanzo wa Waislamu kila pembe ya ulimwengu, kwa kila anayetaka kuwadhalilisha awadhalilisha. Ndio mwanzo wa Waislamu mpaka ndani ya nchi zao vile vile waishi wakiwa wanyonge. Hakika ni tarehe ya kusikitisha, ni tarehe ya kuhuzunisha. Mwenyezi Mungu asa aturudishie majidi yetu, utukufu wetu, nguvu zetu, tuweze kuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sultan Abdul Majid ndio alikuwa mfalme wa mwisho kuweza kuongoza Waislamu katika ulimwengu. Sababu ya kuweza kuwa wanyonge sisi na kwa nini tukawa hatuna tena utisho tuliokuwa nao, mwajua sababu ni nini? Sababu ni ule mfumo aloutukua Firaun kuwafarakanisha Banu Israil, akaweza kuwatawala, akaweza kuwadhalilisha, akaweza kuwafanya wanyonge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qasas asema, inna fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifa. Firaun alifaulu kwa sababu aliwafanya Banu Israil taifa, mbange mbange, kuwafarakanisha, kuwatia sumu baina yao, na ndivyo Waislamu wamekuwa wanyonge zama hizi, Kwa sababu kila mtu ameshika bendera yake, kila mtu ajiona ni bora kuliko mwingine, na kila mtu amnyoshea lawama na kidole mwingine, na kila mtu amuona mwingine ni duni, yeye ndiye alokuwa Muislamu wa kweli. Hivi ndivyo alivyotumia Firaun, na hivi ndivyo tunavyotumiliwa sasa, kugawanywa, tukawekwa kwa matabaka, tukawekwa kwa makundi, tukawekwa kwa makabila, kwa rangi, kwa culture au kila aina ya kugawanywa tumegawanywa. Hii ndio yakatufikia haya yalotufikia. Hapa anatoa mfano mmoja katika mifano ya kuonesha vipi Waislamu walipokuwa wako hai, wako na mato wanayotizamia, sio mato ya show, bali ilikuwa ni mato ya kufahamu na kuona na kufikiria kwa jambo lolote linalowafikia. Siku moja nafikiri nyote mwafahamu, kulikuwa kuna ikhtilafu baina Muawiya na Ali bin Abi Talib. Hii ndio ukweli wa mambo. Kulikuwa na ikhtilafu katika historia ya Kiislamu baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya radhiyallahu anhuma. Mfalme wa Rum Hiraq alipojua kuwa kuna ikhtilafu baina hawa Waislamu wawili, aliandika barua moja nzuri sana, barua ambayo dhahiri yake ni nzuri, lakini batini yake ni sumu baina ya Waislamu. Alimwambia, ya Muawiya, hakika tumesikia yaliyotokea baina yako wewe na Ali bin Abi Talib, wa inna naraka ala haq, na sisi tutakuona wewe Ali, wewe Muawiya uko katika haki. Lau watu amrisha au lau waniamrisha, nitakuletea jeshi ambalo kwamba jeshi hili litakuja likupatie wewe kitwa cha Ali bin Abi Talib, yani tamaliza Ali bin Abi Talib kwa sababu wewe ndio una haki zaidi ya khilafa. Angalia Waislamu walipokuwa wako mato na wafahamu na waelewa na watambua njama za maadui. Muawiya radhiallahu anhu alimwandikia barua Hiraql Malik Rum, akamwambia, kwa nini waingilia ikhtilafu au kukosana baina ya ndugu wawili, baina ya watu wamoja, baina ya mimi na ndugu yangu Ali bin Abi Talib? Nakwambia nitakuletea jeshi, mwanzo wake litaanza kwako kwenye arshi yako, mwisho itamalizikia kwangu, kisha nikichukua kichwa chako nimpelekee zawadi Ali bin Abi Talib. Hapo walipokuwa Waislamu wafahamu njama za maadui wao. Saidna Khalid ibn al-Walid, mmoja katika makamanda wakubwa katika historia la jeshi la Kiislamu, alimwandikia barua Kisra Malik, mfalme wa Furs. Alimwandikia barua akamwambia, aslim taslam, islimu utasalamika, na ukikataa nitakuletea rijalun yuhibbuna almauta kama tuhibbuna antumul haya, nitawaletea watu ambao kwamba hawaogopi kabisa, wapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda uhai. Hakika ilikuwa akitetema mfalme wa Fursi kwa kupata barua ya kutoka kwa Khalid ibn al-Walid. Ikabidi aandike barua kumpelekea mfalme wa Asin, China. Akamwambia, nataka msaada wako, nataka uniokoe haraka kwa sababu hali si hali. Mfalme wa China wajua alimjibu vipi mfalme wa Furs? Akamwambia, mimi vipi nitawaweza watu ambao kwamba lau aradu an yakhla'u aljibala la khala'uha, nitawaweza vipi watu ambao kwamba lau wangetaka kulisumua jabali waweza kulisumua. Hapo ni Waislamu walipokuwa na nini?
Walipokuwa na nguvu, walipokuwa kitu kimoja, walipokuwa na bendera moja. Ndugu zangu, wazee wangu, Uislamu ulikuwa na haiba, Uislamu ulitambulikana kwa umoja. Ilifika wakati wa khilafa ya Uthmania, zile meli za daula ya Uthmania zikipita katika bandari za Europe, basi yale makanisa huwa hayapigi kengele kwa sababu kuwaheshimu Waislamu, kwa sababu kuwaogopa Waislamu. Wapi tulipokuwa na wapi tuliko sasa? Hili ndio suala kila mmoja ajiulize. Na yote haya yametupata kwa sababu gani? Pale tulipokuwa hatuna tena umoja. Ilifika kiwango ikawa Europe, mmoja katika makasisi asimama ndani katikati ya Europe, awaambia vijana wa Europe, kwa nini nyinyi mmekuwa kila kitu mwawaiga Waislamu? Kwa nini imekuwa mkitaka kuzungumza ili mtambulikane ni wasomi, basi mwatumia lugha ya Kiarabu? Mpaka imekuwa mtu akitaka kumuonesha mpenzi wake kuwa ampenda zaidi, mwambia uhibbuki kwa lugha ya aina kunna wa aina nahnu, tulikuwa wapi na tuko wapi? Ni suala kila mmoja afaa ajiulize. Wazee wangu na ndugu zangu, sababu ya izza hakuna isipokuwa tunapokuwa tumeshika Uislamu. Saidna Umar ibn al-Khattab ana mazungumzo yake maarufu, sote tumehifadhi. Nahnu qaumun, sisi ni qaum, a'azzana Allahu bil Islam, nguvu zetu zimetoka katika Uislamu. Famahma ibtaghaina al-izzata min ghairi adhallana Allah. Siku yote tutakapokuwa tutataka kuchukua nguvu zetu kwa nje ya Uislamu, makafiri wasiokuwa na dini wengineo, tukawa ndio twazitukua ndio nguvu zetu, basi adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Na taban, angalia katika matelevisheni, soma katika magazeti, uangalie vipi Waislamu wadhalilishwa kwa sababu wamekosa mwelekeo, wamekuwa mbali na mafundisho ya dini yao. Imefika kiwango maal asafi shadid, haram yafungwa kwa sababu ya corona kwa mara ya kwanza katika historia. Upande wa pili, majalis au nawadi leilia, clubs za kufanya tarfihia. Kuna wizara nzima dola za Kiislamu ziko wazi na watu watangamana, wake kwa waume, waimba nyimbo na kila kitu, lakini amali ya umra imefungwa. Huu ndio ukweli unaochoma. Waislamu wauliwa India, kila tukifungua matelevisheni na masimu zetu tutatumiwa klipu za usiku na mchana, hakuna hata mmoja ambaye kwamba ni Muislamu aweza kuinua sauti yake asema tosha tosha kuuliwa Waislamu India, kwa sababu sisi wenyewe tuko mbange mbange, tuko mbali mbali, tumekatana, tumebaguana rangi, kabila, mantika, sehemu, huyu atoka kule, mimi natoka huku, huyu atoka hapa, si kama mimi, mimi ni bora zaidi kushinda yule mwingine. Huu ndio ukweli wa mambo. Huu ndivyo, hapa ndipo tulipofika sisi wakati tulipokuwa tuko mbali na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hawakuwa na nguvu kwa ajili ya silaha nyingi, wala hawakuwa na nguvu kwa ajili ya mali mingi. Walikuwa na nguvu waliposhikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na nguvu waliposhikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Soma historia. Soma historia uangalie katika Ma'arakatul Hittin ambapo kwamba Waislamu waliweza kuirudisha Quds katika mikono yao, akiwa kiongozi na kamanda wa jeshi la Waislamu ni Salahuddin al-Ayyubi. Usiku akizunguka katika mahema ya Waislamu, apambana na hema ya kwanza, watu wasoma Qur'ani.
Khema ya pili watu wamdhukuru Mwenyezi Mungu. Khema ya tatu watu wasali qiyamul layl. Khema ya nne akapambana na watu wamelala, akasema kwa ajili ya khema hii ndio tunaweza kushindwa sisi, lakini twashinda sisi kwa ajili ya qiyamul layl, twashinda sisi kwa ajili ya kusoma Qur'ani, twashinda sisi kwa ajili ya dhikrullah. Huu ndio Uislamu, na haya ndiyo sababu ya nguvu zetu sisi kama Waislamu. Tusibabaishwe. Hakuna nchi kubwa duniani kama Amerika na England, USA na UK. Mwajua kuwa katika nchi mbili hizi kuna watu ambao kwamba tuweza kuwaita kwa lugha zetu ni majanki, hawapungui milioni 27. Mbali maendeleo yao yote walionayo, milioni 27 ni addicted. Ni watu wameingia katika ulevi, si ulevi mwingine, ni ulevi wa drugs. Milioni 89 watu ni walevi wa pombe wa kupindukia. Milioni 106 ya nchi mbili hizi ni watu wa kuvuta sigara, ambapo kwamba milioni 21 wafariki dunia kila mwaka kwa ajili ya maradhi ya utumiaji wa sigara. Angalia hadhara zikiwa hazina misingi, dhahir tunaona ni nchi kubwa na maslaha na nguvu na kila kitu, lakini waanguka kimaadili, waanguka kijamii. Mwajua kuwa ndani ya nchi mbili hizi UK na USA, wanawake milioni 24 wafanya kazi za umalaya officially, yani rasmi, wamepewa kibali rasmi wafanye kazi za umalaya. Je, mwajua kuwa watu wanane wafa katika nchi mbili hizi kila dakika 19? Watu wanane wauliwa katika nchi mbili kama hizi, kila watu wawili wauliwa kila baada ya dakika 7. Ihtisab, warepiwa kila baada ya dakika 7 watu wawili warepiwa, yani wanawake wawili warepiwa. Watu watatu hupokonywa robbery, hupokonywa mali yao kwa kila sekundi 59, kila baada ya sekundi 59. 257,000 ya watoto mimba zatolewa tena officially, kirasmi kabisa. Milioni 21 ya watoto wanaoishi nchi kama hizi, ima hawamjui baba yao au hawamjui mama yao. Tusibabaishwe, tukishikamana na Uislamu, hata si lazima tusimamishe dola, lakini Uislamu tusimamishe katika majumba yetu, tuishi kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Watu milioni 2.8 wajinyonga kila mwaka katika nchi mbili hizi, wajinyonga, wajiua wenyewe. Bila shaka tukirudi katika Uislamu, tukirudi katika mafundisho yetu ya Uislamu, ndiyo suluhisho ya kila kitu. Uislamu wetu tusimamishe katika nyoyo zetu, tusimame na Uislamu, vitendo vyetu viwe ni vya Kiislamu, majumba yetu yawe ya Kiislamu, ndoa zetu ziwe ndoa za Kiislamu, biashara zetu ziwe biashara za Kiislamu, matangamano yetu yawe matangamano ya Kiislamu. Yatosha. Mwenyezi Mungu atatutilia nuru, atatufungulia, atatutengenezea, aturakibishia mambo yetu. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan.